Ni muhimu kuchanja kwa sababu kuchanja inasaidia kupunguza makali ya ugonjwa wenyewe. Na chanjo hii sio ya kwanza, ingawa imekuwa na maneno maneno mengi. Hii sio chanjo ya kwanza, tumechanja na ndui na magonjwa mengine, surua, si magonjwa gani, yote hayo. Tena chanjo nyingine zilikuwa na madhara zaidi, ukichanja mpaka itoke kidonda. Sasa hiyo ndio ingekuwa hii, maneno ndio angezidi mno ya upotoshaji. Na wasihi, achaneni na wapotoshaji, wasikilizeni wataalamu. Sisi Watanzania tuna tabia ya kujidharau. Watu wanafikiria kwamba kila kinachotoka huko ni kibaya. Kwenye hili serikali kutoka ugonjwa unaingia, viongozi wetu wa kitaifa walishasema tutajiridhisha. Tutajiridhisha. Viongozi wetu wa kitaifa akiwemo na Mama Samia, rais wetu wa sasa, walishasema tutajiridhisha. Tulichofanya ni kupeleka wataalamu wetu wa ndani, wazao wa Tanzania, wajomba zetu, kaka zetu, ndugu zetu, kwenda kujifunza zaidi katika hili, na tukaingiza kwenye maabara zetu. Tuna maabara hapa zinategemewa na Afrika nzima. Leo kwa nini tunaidharau maabara zetu? Na wamejiridhisha kwamba aina hizi tulizochagua kwetu, ambazo pia zimependekezwa kutoka Shirika la Afya Duniani, na sisi tumejiridhisha kwamba ziko salama. Lakini watu wanaendelea kujidharau tu, na huu ndio mfumo sisi tulionao. Sisi tumekerwa na nini wa Tanzania? Kila kitu tunajidharau tu. Lakini nataka niwaambie tuna uwezo mkubwa. Tuna madaktari wa Tanzania waliosomea kwenye vyuo vya Tanzania, wanathaminiwa huko nje za nje. Wametuambia chanjo hizi ni salama na mzuri zaidi, wakasema kwanza, ya pili, ya tatu. Tuna mashaka gani? Mbona hata sisi tumechanja? Tutafakari. Hatukulazimishi, wala Mheshimiwa Rais hakulazimisha, lakini amesema ni muhimu.